Naam, asante sana Isaac Fwamba kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba maseneta wamegawanyika kuhusu iwapo bunge la kaunti ya Kericho liliafikia hitaji kamili ya wawakilishi wadi waliofaa kumng'atua Gavana Nyaribo mamlakani au la. Kulingana na katiba, Gavana Nyaribo anafaa kung'atuliwa na thuluthi mbili ya wawakilishi wadi ambayo ni sawa na wawakilishi wadi 24, lakini Nyaribo aling'atuliwa na wawakilishi wadi 23. Bunge la Seneti mchana wa leo ilifaa kusikiliza mashtaka ambayo Nyaribo ametajwa kukumbwa nayo, ikiwemo ukiukaji wa katiba na matumizi mabaya ya ofisi. Wawakilishi wadi watatu hawakupiga kura kutokana na sababu tofauti tofauti. Kikao cha kung'atuliwa kwake ilifaa kufanyika siku ya leo na kesho, ambapo mashtaka yangesomwa dhidi ya gavana huyo mbele ya Seneti, kisha gavana akubali au akatae, kisha bunge la Nyamira kuwasilisha kesi yake. Nyaribo alifika bunge na mawakili wake 8. Nyaribo tayari alikuwa amekanusha mashtaka hayo.
Ni kesi ya kunukuu, ni kesi ya kuangalia kwamba je, ile nambari ambayo imepewa inaweza kushuka chini? Je, nambari ile ambayo imepewa kama ni ya 24 inaweza kupanda juu? Kitu ni kwamba ni umuhimu sana sisi kama maseneta, ndugu zangu, nataka tuangalie, je, hii goli ikiwa iko pale unaweza kuitoa ukaweka mahali pengine? Jibu ni kwamba la. Swala hili lililo mbele yetu ni swala muhimu sana, na ni lazima tuweze kulijibu na lazima tuweze kuchukua msimamo.
If you go by the presentation by the governor, it means 23.3 people voted, which we round to 24. But if you go by the persuasive argument by the county assembly, it means in the absence of those three, only 21.3 people voted, rounding it.
Kuna watu wengine waliandika affidavit ya kusema kwamba wapigiwe kura na wenzao. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa mwakilishi ward katika kaunti ambayo nimetoka ya Lamu. Na Mheshimiwa Spika, hiyo sio jambo ngeni, yanafanyika. Mheshimiwa Spika, sisi katika seneti hii ndio tunatuma pesa mashinani, na yale yanayotendeka huko mashinani, Mheshimiwa Spika, hatuletewi wakati yanafanyika kulingana na vile ambavyo wao wanataka, lakini leo hii wametuletea kwa sababu imefanyika kinyume na vile ambavyo wangehitaji wao yafanyike. Mheshimiwa Spika, mimi nachukua nafasi hii kuwarai wabunge wa seneti hili ya kwamba Mheshimiwa Spika, tufanye haki kwa watu wa Nyamira.